Basi wapendwa wafuatiliaji wa chaneli ya Tiba za Asili TZ, pia wanafunzi wa Tiba za Asili TZ, karibuni tena katika chaneli yenu. Leo tuendelee kula vipindi. Kipindi chenu cha leo ni dawa hili ambalo linaitwa dawa ya usalama wa maisha yako. Endapo utatengeneza dawa hii na kuifanya vizuri, basi itakusaidia kuhakikisha usalama wa maisha yako. Inafanyaje kazi? Ni kwamba kwa mfano labda umepanga kusafiri na gari hiyo utakayosafiri siku hiyo labda utapata ajali, basi ukiwa umefanya dawa hii safari yako hiyo itashindikana, lazima itatokea sababu yoyote ile, kisha baada hapo utaona safari yako imeshindikana. Unaweza ukapoteza tiketi, tiketi ikaungua, au ukaumwa hata na nge. Yote hayo hakitokupata kitu kikubwa sana cha kukuzuru sana, ila sababu kuu ni kuharibu jambo baya, ndicho kitakachotokea hapo. Huo nimetolea mfano. Basi namaanisha hivi, utakapokuwa umetengeneza dawa hii unayo, basi katika maisha yako yote, ikiwa kama unataka kufanya kitu chochote na kitu hicho kitakuletea madhara, basi kitu hicho kitashindikana. Ni kwenye mambo mengi. Kwa mfano watu ambao labda hawavuti sigara, siku ukipewa sigara unaweza ukakohoa vibaya sana ukaugua, ukitibiwa ukipona, nadhani hutogusa tena hiyo. Haya, yani nadhani mpaka hapo nimeshaeleweka. Nadhani mpaka hapo nimeeleweka vizuri. Basi hilo ndo somo letu la leo. Twende tukaanze pindi. Wapendwa wote, mti huu unaouona hapa ni mkalatusi. Mikalatusi huwa inakuwa mirefu, inaenda juu sana. Isipokuwa mimi leo huu niloupata, nimeupata mdogo, nimechagua tu mdogo mdogo kwa ajili ya kufundishia. Kwa ajili ya kufundishia elimu. Sawa? Haya, twendeni vizuri. Basi ukifika katika mkalatusi wako hutosema chochote. Utafika katika mti huu wa mkalatusi, kisha utachimba mzizi. Utachimba mzizi. Mzizi wowote ule, uwe umeelekea kulia, kushoto, jua linapotoka, jua linapozama, uwe umeelekea chini, basi tafuta kamzizi kako, urefu kawe ka urefu ka inchi moja. Ka urefu ka inchi moja. Kasi hata kama kakizidi basi kasizidi sana. Kisha chukua kimzizi chako hicho cha mkalatusi cha urefu wa inchi moja, utatafuta na nyau, utafuta nyau. Kishapata nyau, basi jitahidi pate moyo wake, moyo wa nyau ndio. Kishapata moyo wa nyau, unaukata tu kidogo. Kisha ukata kidogo pale, unaweka pembeni. Baada ya hapo tena unatafuta kipepeo anayelukaluka, kipepeo anayelukaluka tu. Ukishapata kipepeo anayelukaluka, basi vyote hivyo, moyo wa nyau pamoja na kipepeo kinacholukaluka, utafanya kuviunguza. Kisha viunguza, utatafuta kitambaa cheusi. Kisha tafuta kitambaa cheusi, utachukua ule unga wako. Kisha chukua ule unga wako, unachukua na nywele zako kichwani kidogo, unachomoa nywele zako kichwani, unaweka kwenye kale ka kitambaa keusi pamoja na ule unga wako. Baada hapo kale kamti kakipande ka mzizi wa msufi unakazungurushia hapo. Ukishazungurushia hapo, unachukua kikamba cha uzi wa sindano ya mkono cheusi, unakivingilisha vizuri kabisa, Unahakikisha umevingilisha vizuri kabisa. Basi yako kadude utakuwa ni mtu wa kutembea nako. Kama basi ni wallet yako unaenda nayo popote, jitahidi uende nayo, katakusaidia mambo mengi tu, sio hayo tu niliyoyaongea. Kama kwenye kuibiwa, basi itakusaidia hata wallet yako hutaipoteza. Kafupi tu, kadawa kadogo sana, maajabu yake ndo hayo wapendwa. Unajua, sikiliza niwaambie kitu. Watanzania wengi huwa tunapenda kupuuzia mambo. Unasikia jambo afu unalipuuzia. Nikupe mfano mzuri, matatizo yaliyotokea juzi kati hapa. Yule jamaa si wana wakasema jambazi akapiga risasi askari. Laiti kungelikuwa kuna mtu ana dawa hii pale katika wale askari, basi yasingetokea yale yote. Yasingetokea yale yote. Na laiti kama kungekuwa kuna mtu ana dawa ile ya kutokuonekana, ile ni nzuri jamani. Nilitolea mfano watu walikuwa wanauawa, lakini watu hawasikii. Watu wanasubiri mpaka labda wawe wameshatekwa au wamevamiwa na majambazi ndo aanze kukumbuka, la laiti ningelijua ile dawa ningeifuatiliaga na nikaitengeneza. Majuto ni mjukuu jamani, haujui kesho wala kesho kutwa. Wewe sio Mungu. Ni vyema ukajiandaa kwa chochote ili kinapokutokea unakuwa umeshajua jinsi ya kujikimu. Kwa mfano watu wanaowekaga akiba ya hela, watu hao wanapopataga matatizo waga hawahangaiki sana. Unakuta anachukua tu hela, anatatua tatizo, maisha yanaenda. Kwa hata hizi ni akiba, weka akiba, weka akiba. Haya mambo yote haya tunafundisha vizuri kule kwenye grupu. Nawasisitiza pia nawaomba, japo kuna watu wengine ukitaka kumsaidia paka umshike masikio, lakini mi naomba wale wenye akili zao timamu basi wajue umuhimu wa hizi mambo. Hizi mambo zinapiga kazi wajomba, asiwaambie mtu, usiombe. Ukisikia mtu kafa ni hizi hizi mambo. Ukisikia mtu kauliwa kichawi, hizi hizi mambo. Ukisikia msukule basi ni tumitimiti tu waga tunafanywa. Ukisikia sijui mtu ana majini basi ni tumitimiti tu. Ni watu anaenda kuongea na kamti. Kamti tu ambako hata wewe ukifika unaweza ukakachoma moto ukakakata. Hako hako. Sasa elimu zote hizi lazima ujue kujikinga. Jiungeni kwenye grupu, tuelekezane ana kwa ana kwa kutumia voice. Mtu ambapo hujaelewa unauliza swali hapo hapo. Sasa hapa paka ukaniulize swali paka nikakujibu, nipitie comment ndo nikakujibu. Lakini kwenye grupu inakuwa rahisi. Jiungeni jamani, jiungeni. Na wasisitiza jiungeni, msione mzaa. Niwape mfano, kuna dawa ambazo nimezielekeza kule kwenye grupu. Kuna watu wanafundisha hizo na kuna watu wanalipia ada. Unalipa milioni 2 kwa miezi 6, na elimu unazozipata ni kama hizo wanazopata wale waliojiunga kwenye grupu hizo hizo waliojiunga kwa 10,000 tu. Umeona? Kwa hiyo mimi nawasisitiza sasa, kule kuna mambo, kuna maelimu kibao, maelimu ya usalama wa mali, elimu za usalama wa mwili, usalama binafsi, pamoja na masuala mazima ya kinyota. Asilimia kubwa watu wengi wamechafuliwa. Unakuta mtu anakuambia mimi kila nikifanya jambo langu haliendi, linaharibika. Kumbe hajui tu maskini ya Mungu. Na kutatua hajui. Jitahidini mjiunge kwenye grupu, Tuwabadilishe. Jamani, niko hapa kwa ajili ya kuwabadilishia maisha yenu. Mtaelewa lini? Fanyeni nachowaelekeza. Fanyeni, nikiwaambia mjiunge kwenye grupu mjiunge, tuje tu na yani nachotaka nisogeze ukaribu, pia niwafungue vizuri. Watu wengi nyinyi hamjui chochote, yani hamjui chochote. Kuna mtu akizaa mtoto akaona mtoto umezaliwa toto la ovyo ovyo na nini, toto kilema, anasema ni mpango wa Mungu. Sio mpango wa Mungu, ndio nawaambia leo, sio mpango wa Mungu. Ni mpango wa watu kama wewe, na hata wewe unaweza ukapanga na ukafanya hivyo. Kuna watu wengine wakiona ajali imetokea wanasema mpango wa Mungu. Sio mpango wa Mungu, ajali sio mpango wa Mungu. Ajali ni uzembe na mipango ya watu. Watu wanaweza wakaloga na wakatekeleza. Kwa mfano, nakumbuka mwaka 2016 nilikuwa Sumbawanga kwa babu yangu kule. Jirani kulikuwa kuna mtaalamu mwingine. Alikuja bosi fulani anayemiliki mabasi fulani, sitomtaja kwa jina, na akasema nataka kuiangusha gari ya mtu fulani. Na mimi nilikuwa pale ndani. Kweli gari ile ikaonekana kwenye kioo, na akaulizwa, ndo hii ndo yenyewe, basi naangushe sasa. Akapiga hivi. Kweli hazikupita masaa 6, taarifa za habari tukasikia gari fulani imeanguka. Watu lazima mjue kujikinga, lazima. Yaani kuna vitu havipingiki jamani. Ila kwa atakayepinga yeye anaishi kimungu mungu, basi safi tu, hamna shida. Usije ukasema kwamba Mungu atakusaidia kwenye jambo la kujiongeza. Hapana. Mungu mwenyewe kashasema sisi alisema enyi wa Galatia msiangamie. Kwa nini mnaangamia? Kwa kukosa maarifa. Hiyo inamaanisha kwamba watu wajiongeze, lakini wengi wetu hatupendi kujiongeza. Haya ni wale watakaopenda kujiongeza, tutakwenda nao sambamba. Asanteni, elimu yetu ya leo ndio hiyo. Kwa ambao hawajaelewa waulize swali. Kwa watakaotaka kujiunga kwenye grupu, namba zipo kwenye comment hapo chini, wanitafute, tuwasiliane, niwaunganishe, tule vipindi. Asanteni sana, natumaini mmefurahia somo la leo. Asante.